Suala la malipo kwa wakulima wa korosho yaliyokwama limeibua hoja mpya bungeni, huku mbunge wa Mtama Nape Nnauye na mbunge wa Tandahimba Katani Ahmed Katani wakitaka hatua muhimu zichukuliwe.
Waliokoroga kwenye jambo la korosho wachukue hatua wenyewe. Wasipofanya, tutaleta kusudio la kusema jinsi walivyoshiriki mmoja mmoja na jinsi ambavyo wanapaswa kuchukua hatua, kwa sababu walioyafanya ni kuhujumu korosho, wananchi, lakini pia wamehujumu uchumi wa nchi hii. Leo Mheshimiwa Spika, tukiulizana korosho yetu iko wapi? Korosho haiwezi kukaa zaidi ya miezi 6 hapa nchini ikabaki salama. Mkituambia bado mna korosho sahihi, korosho inaweza kutumika, huu ni uongo. Tukiendelea kusema uongo huu na bado hatuoni aibu, tunaendelea kubaki, sio sawa. Ndio maana wito wangu, leteni sheria tuipitie upya, CAG aende akakague, lakini waliotukoroga wawajibike, na msipowajibika tutaleta hoja hapa.
Asante sana.
Kwa kiasi kikubwa, kwa fedha ndogo ambazo wamepewa, wameweza kusimamia vizuri na kuwafikia watu, japo tatizo la fedha ya korosho kwa wakulima limekuwa kubwa, na hili nadhani linafahamika vizuri. Nilizungumza wakati nachangia Wizara ya Viwanda, lakini leo narudia tena kwa wizara yenyewe ya Kilimo. Leo tunapozungumza, mimi simu yangu hapa Mheshimiwa Spika nikikuletea ina message zaidi ya 700. Watu wanalalamika hawajapata fedha. Tatizo limekuwa ni fedha, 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 fedha. Sasa Wizara ya Kilimo mtusaidie, mkishirikiana na wenzenu wa biashara. Tatizo la fedha ya korosho kwa wakulima, lini zitapatikana fedha zikawafikia wakulima wakaweza kupalia mikorosho? Niliwaambia kwamba leo mikorosho watu wanakodisha shamba la heka 100, heka 80, mtu anakodisha kwa milioni 3, ili mradi tu aone kwamba sasa sina cha kufanya. Watu wameshindwa kuwapeleka watoto shule kwa ajili ya fedha ya korosho hakuna. Watu wameshindwa kufanya parizi la mikorosho kwa sababu ya fedha hakuna. Lakini kuna shida ambayo naiona, nilisema ukienda maeneo ya Lindi kwa Mheshimiwa Nape, ukienda kata ya Nachunyu, leo korosho zinahitaji kupulizwa, watu wale hawana dawa kwa sababu hawana fedha. Sijui serikali inataka kutueleza nini wakati mnawandi hapo, mtuambie mkakati thabiti wa fedha za wakulima wa korosho zitakwenda lini.